Kilichoko madarakani. Haelewi, haelewi. Yaani ajira anayoikosa yeye, anayoikosa kijana wake, haelewi kwamba ni matokeo ya chama kilichoko madarakani. Haelewi kwamba biashara yake leo ina wakati mgumu, miaka 5 mtaji hauongezeki na badala yake unapungua. Haelewi utitiri wa tozo, utitiri wa kodi, miundombinu mibovu, mazingira sio rafiki ya biashara. Haelewi kwamba yana mahusiano ya moja kwa moja na chama kilichoko madarakani. Haelewi maskini. Anaona mlipa kodi na mtoza ushuru na mazingira haya hayana mahusiano kabisa na Chama cha Mapinduzi ambacho yeye ni mwanachama mwaminifu. Anaamini wako wengine wanaotoka maeneo yasikojulikana ndio wanamfanya yeye maisha yake yanakuwa magumu. Haelewi maskini, haelewi kwamba mtoto wake leo yuko darasa la 3, yuko darasa la 4, anahitimu la 7, empty, mtupu. Anamaliza la kidato cha 4 ni mtupu, anamaliza kidato cha 6 ni mtupu. Haelewi kwamba yale mazingira ya mtoto wake kuhitimu akiwa hana uwezo wowote, haelewi kabisa kwamba ni matunda ya Chama cha Mapinduzi. Haelewi, anaona ni walimu tu ndio wahovyo, anaona walimu sio wazalendo, anaona walimu hawajui kufundisha, anawaona walimu ni vilaza. Yani haelewi kwamba ni matatizo ya Chama cha Mapinduzi, haelewi. Ndio maana mpaka leo ana shida, analia kupata panado, amevaa kofia ya Chama cha Mapinduzi, anaona sawa. Mazao yake ufuta, mtama, mahindi hayana soko, anavalishwa fulana ya Chama cha Mapinduzi, anaona ni sawa. Yaani anaona ni sawa kabisa. Yaani kama ni Simba ukimgusia Yanga anakuwa mkali, kama ni Yanga ukimgusia Simba anakuwa mkali, lakini CCM anaona haina mahusiano yoyote na ugumu wa maisha yanayomkabili sasa. Akipewa fulana anavaa, akiimbishwa yena yena anajibu, akiambiwa kaibe kura anaiba. Haelewi, anaona tatizo sio Chama cha Mapinduzi, tatizo ni Mungu amefanya nchi hii kuwa ina ugumu wa maisha. Haelewi maskini, haelewi. Ndugu zangu wa Kilosa, uchaguzi sio wakati wa ushabiki. Unapokwenda kuchagua diwani, unakwenda kuchagua mtu wa kwenda kupigia kelele madawa kwenye zahanati kwenye kata yako, daktari kwenye kituo cha afya kwenye kata yako. Unapochagua diwani, unachagua mtu wa kwenda kusemea kalvati yako, mtu wa kwenda kusemea daraja lako lililoharibika. Ukichagua mbunge, unachagua sera zitakazozuia mapigano ya wakulima na wafugaji. Unachagua mtu atakayekwenda kutetea bei ya ufuta wako, kutetea bei ya mpunga wako, kutetea bei ya mkonge wako, ndiye mbunge. Ndugu zangu, kwenye halmashauri hakisemi chama, kwenye bunge hakisemi chama. Halmashauri anasema diwani. Ukipeleka diwani wa yena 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 yena, ndo imetoka miaka 5, hakuna namna kata yako itakuwa na maendeleo, hakuna. Ukipeleka mbunge wa yena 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 tieni tieni, ndio hivyo, miaka 5 utalia. Hayuko Dodoma atakayesimama kuisemea Kilosa, hayupo, ni mbunge wa Kilosa. Nchi hii tumeigawanya kwenye vipande vidogo vidogo vinavyoitwa majimbo. Viko leo vipande 272. 272 vinavyoitwa majimbo. Haya majimbo kila kipande kinatoa mtu mmoja wa kwenda Dodoma. Kilosa ni kipande kimojawapo. Mnatoa mtu wa kwenda Dodoma, anakwenda kukutana na wanaume na wanawake wenzake kujadiliana juu ya Ya keki ya taifa kwenye watu wake. Hatu hawaelewi, wanaona tu uchaguzi umefika, mgombea CCM ni nani? Ah, ni yule nimechagua. Miaka 5 imekula kwako. Hayuko mtu Dodoma atakayesema kuhusu ajira za vijana wa Kilosa, hayupo. Hayupo mtu Dodoma atakayesimama kusema mapigano ya wakulima na wafugaji Kilosa, hayupo. Hayupo mtu atakayetetea barabara yenu. Jana nimeingilia Mikumi kuja hapa, nimepitia hii barabara ya Ulaya hapa. Barabara ni mbovu, ni mbovu. Hayupo mtu atakayesimama kule. Wewe ukipeleka bungeni zwazwa, hiyo ndio itabaki kuwa ya taswira ya watu wa Kilosa ni mazwazwa. Mmekula kwenu miaka 5. Miaka 5. Miaka 5. Tunakwenda kufanya maamuzi ya hatima maisha yetu. Unakwenda kupiga kura Kilosa, jiulize, hivi huduma zangu za afya Kilosa nikiugua napata wapi huduma bora na salama na za uhakika za afya? Wapi napata? Huna. Ukichagua CCM umekubali kwamba usiwe nazo, hawaleti. Hawajaleta miaka 64 ya uhuru, unadhani watakuletea mwakani? Yaani miaka 64 washindwe wakuletea mwakani? Hakuna amani na matumizi sahihi ya ardhi kuepusha mapigano ya wakulima na wafugaji. Usitegemee ukichagua CCM Roho wa Bwana atawashukia CCM wayamalize. Hawayamalizi, ni mtaji ule wa kwao. Mnapiganishwa, ni mtaji wa watu, ni biashara za watu. Watu wanafikiri hawajui. Wewe sema hapa leo Chauma tunakinukisha hapa. Wewe sema Chauma tunakinukisha hapa, uone intelligence itakapofanya kazi. Watawatafuta viongozi wa Chauma hata vichochoroni na watawapata. Lakini hawa wanaopigana pigana eti hawawezi maskini kuzuia mapigano, hawawezi, hawajui. Wameshindwa. Tunakwenda kufanya maamuzi tarehe 29, watu wa Kilosa. Maamuzi ya maisha yako. Kama unaona wewe umekata tamaa, kabla ya kupiga kura, mfikirie mtoto wako aliye shule ya msingi. Mfikirie. Mfikirie wewe umekata tamaa, mfikirie mtoto wako maisha yake ya kesho yatakuwaje. Piga kura kwa niaba yake. Nchi hii watoto wa shule ya msingi wangeruhusiwa kupiga kura, ninawaambia wangepiga kura za usahihi kuliko sisi tunaokubali kuhongwa kanga na sukari na vikombe vya kahawa. Watoto wa shule ya msingi hawayapendi yale maisha, wanaumia, hawana uwezo wa kupiga kura, hawajatimia umri wa kupiga kura. Wanahitaji maisha mazuri, wanahitaji walimu wazuri, wanahitaji madawati, wanahitaji nyenzo za kufundishiwa, hawana. Wewe umekata tamaa, mpigie kura basi yule. Piga kura mtu atakayekwenda kudai elimu bora ya mtoto wako. Piga kura. Piga kura, mfikirie mkeo anavyohangaika kutafuta maji safi na salama ya kunywa, kulisha watoto wako nyumbani. Piga kura. Tunakwenda tarehe 29, ndugu zangu. Ninawaomba watu wa Kilosa, tarehe 29 leo ukiitaja Kilosa duniani, cha kwanza kinachokuja ni mapigano ya wakulima na wafugaji. Sababu ni nini? Sababu ya leo wakulima na wafugaji kupigana Kilosa ni nini? Nchi ina uhaba wa ardhi? Hapana. Nchi haihitaji wakulima? Hapana. Nchi haihitaji wafugaji? Hapana. Tanzania ni ya pili kwa mifugo barani Afrika. Ni ya pili. Yaani nchi ambayo ni ya pili kwa mifugo, leo unaruhusu wafugaji wanapigana na wakulima, kitu ambacho ni utajiri wa taifa, nacho wanapigana. Leo wafugaji wanafilisika kwa sababu ya mapigano, wanachangishana ng'ombe, wanalazimika kwenda kuhonga.
Vizuri, hakuna mapigano ya wakulima na wafugaji, hayapo. Hakuna sababu kwenye nchi, hakuna. Tunapiganishwa kwa sababu ya maslahi ya watu. Mapigano ya wafugaji na wakulima yamekosa dhamira sahihi madhubuti ya kuyamaliza. Basi hakuna tatizo, hakuna ugumu, hakuna. Leo tunahitaji wakulima, tunahitaji chakula, tunahitaji mazao. Leo unaruhusu wanakwenda wanapigana, mashamba yanaharibiwa, watu wanapeana umasikini, wakulima wanakuwa masikini, wewe huko unafurahia, unashindwa kumaliza. Nguzo za uchumi, kilimo na ufugaji, serikali ya CCM inashindwa kuzilinda. Mnategemea maendeleo mtatoa wapi? Mnategemea umaskini utatoka lini? Tunategemea hizo ajira tutazipata wapi vijana? Nguzo kuu za uchumi nchi hii, kilimo na ufugaji, unaruhusu mapambano, unaruhusu vita, unaruhusu mauaji, unaruhusu uharibifu wa mali, uharibifu wa mifugo, uharibifu wa mazao. Unaacha tu, miaka nenda miaka rudi, tunakosa suluhu. Tumekosa utashi, tumekosa dhamira, tumekosa udhati wa kumaliza matatizo haya. Haya matatizo yanakamilika mkiendelea kuichagua CCM. Na waambie darasa la 12 wakati wa Nyerere, wachukue hapa, waweke hapa, walinganishe hapa, waambie hapa, kila mmoja unampa dakika 5 kujielezea. Kila mmoja mpe dakika 5 za kujielezea. Chukua hapa mzee aliyemaliza middle school wa miaka hiyo, atamaliza dakika 5 kwa Kiingereza, atakuomba 5 nyingine, atakuomba na 5 nyingine, mpaka utamwambia basi. Chukua mtoto aliyemaliza CCM, shahada ya chuo kikuu CCM ya leo, mweke hapa, mpe dakika 5. Ataanza, my name is Salum Mwalimu, I come from Kilosa, the nation, the father of the nation, Mwalimu Nyerere, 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 independence. Ndo amemaliza hivyo, haendelei. Dakika moja hamalizi. Halafu unasema una taifa unaloliandaa leo na taifa unaloliandaa kesho. Elimu yetu imefanywa shamba la bibi. Hujui mtoto ametoka na maarifa gani darasa la 7, hujui ametoka na maarifa gani kidato cha 4, hujui ametoka na maarifa gani kidato cha 6, hujui ametoka na maarifa gani chuo kikuu. Na vijana wenzangu tupo tunaona maisha sawa tu, yote poa. Sisi tumetoka hatuna mwelekeo, watoto wetu tunawapeleka shule zile zile, tunajua kabisa na wenyewe hawana mwelekeo. Hawana mwelekeo. Tunapeleka. Bado tunaendelea kuamini kwa Chama cha Mapinduzi. Biashara zinakufa, mitaji ya watu inapotea, mazingira ya biashara ni magumu, hatuoni. Leo takwimu zinaonyesha nchi hii kati ya vijana 10 wanaoanzisha biashara ndogo ndogo, chipsi mayai, sijui viatu, sijui wakala wa M-Pesa, sijui kitu gani, hizi biashara ndogo ndogo, mama zetu wauza mboga mboga masokoni, wauza matunda, wauza sijui mayai ya kuchemsha, biashara ndogo ndogo ambazo unamkuta kijana amehangaika mwaka mzima anatafuta mtaji wa shilingi 50,000 100,000, mwaka mzima ameupata, anafungua biashara ndogo. Takwimu zinaonyesha kati ya vijana 10 kijana mmoja tu ndio biashara hiyo itaendelea. 9 biashara zinakufa, 9. Ndio maana leo unaenda kwenye frame unakuta wakala wa M-Pesa, miezi 6 ijayo ameondoka yule sijui kinyozi, miezi 6 ijayo ukienda pale mama ntilie, miezi 6 ijayo ukienda pale yanauzwa madera, miezi 6 ijayo ukirudi saluni ya kike. Biashara zinakufa kila siku. CCM haioni, haijali. Vijana wanajikwamua, anaamini hapa sasa napiga hatua mbele. Baada ya miezi 6 biashara inakufa, anarudi hatua 5 nyuma alikotoka. Hatujali. Kwenye huduma za afya leo Hapa unakwenda kwenye vituo vya zahanati, hakuna madawa, hakuna wataalamu. Mama zetu wanakwenda leo kujifungua, wanakwenda kujifungua leo mama zetu wanawekwa watatu, wanawekwa wanne kwenye kitanda kimoja cha kujifungulia. Wako mama zetu hapa, wako wake zetu hapa, wako dada zetu hapa, wako mashemeji zetu hapa. Huyu kageuzia tumbo kushoto, huyu kageuzia tumbo kulia, huyu anapeleka tumbo juu. Kila mmoja analia uchungu kwenye kitanda kimoja, wa mama watatu, wa mama wanne. Hatuoni watoto wanazaliwa wanaanza kugongana vichwa kutoka kitandani, ubongo unatikisika, mwalimu anapiga mtoto moja jumlisha moja miaka 4 anashindwa kushika. Akijua leo, ukimuuliza jioni kisha sahau. Kumbe ni matokeo ya tangu siku ya kwanza, tangu wiki ya kwanza ya mtoto alipokuja duniani. Ni shida. Shida zimetutawala. Maji safi na salama ndo usiseme. Tunakwenda kufanya maamuzi tarehe 29 ndugu zangu. Watumishi wa umma ndo usiseme. Uonevu kila kona. Yaani mshahara mtumishi wa umma ni kama hisani. Kama hisani. Kupandishwa daraja mtumishi wa umma mpaka akaloge, mpaka akahonge, mpaka anyenyekee, ni haki yake, hapewi. Leo mmekaa karibu na hifadhi hapa. Usumbufu wa tembo, watu wa Kilosa mnaujua. Tembo wanavyokuja kuharibu mazao, wanavyokuja kuharibu makazi na mali za watu. Tembo CCM haijali. Nenda jiji la Nairobi, hifadhi ya wanyama Nairobi, Nairobi National Park iko katikati ya jiji la Nairobi. Hujawahi kusikia tembo wala digidigi wala swala kukutwa uraiani. Katikati ya jiji la Nairobi kuna hifadhi ya wanyama Nairobi National Park. Yaani kama Dar es Salaam pale, katikati ya Dar es Salaam kuna hifadhi ya wanyama. Hiyo Mikumi ipeleke katikati ya Dar es Salaam. Na husikii tembo, husikii swala, husikii digidigi, husikii pundamilia kukutwa mtaani. Leo sisi ukija Kilosa shida ya tembo, ukienda sijui huko Busega shida ya tembo, ukienda Nachingwea shida ya tembo, ukienda kila unapokwenda wanyamapori wanakuja wanavamia makazi. CCM inaona kwenye dunia iliyojaa teknolojia leo kumzuia tembo na mnyamapori yoyote asivuke eneo ambalo wewe hutaki avuke. Hawajali, hawajali. Tatizo la ajira la nchi hii linazidi kuongezeka. Nimewaambia vijana wenzangu, nchi hii hatutochinjana kwa Simba na Yanga, nchi hii hatutochinjana kudai katiba mpya, nchi hii hatutochinjana kuibiana kura. Ninaiona hatari ya nchi yangu, siku si nyingi, tusipochukua tahadhari, nchi hii tutachinjana kwa lindi la umasikini na ukosefu wa ajira linavyokuwa kwa kasi. Uvumilivu utatushinda. Nawaambia vijana wenzangu, uvumilivu utatushinda. Tufanye maamuzi leo, tusifike huko, na hakuna namna nyingine zaidi ya kuachana na Chama cha Mapinduzi. Hawana tena uwezo, hawana tena mbinu, hawana tena mikakati ya kuleta majawabu ya changamoto za kiuchumi, changamoto za kijamii, changamoto za kimaendeleo zinazoikabili nchi hii. Hawana tena majawabu. Hawana kabisa. Mimi Ambele Sore sio mtu kabisa ninayeamini kwenye personal politics za watu. Lakini wakati mwingine unajiuliza, kweli dunia ya leo Chama cha Mapinduzi kinakaa kinamleta Profesa Kabudi kugombea ubunge kweli? Sina. Na mimi sina kabisa hizo siasa, lakini ukweli unajiuliza kweli wamekaa kabisa dunia ya leo CCM haina mtu anayeweza kuja na fikra na maono ya kizazi cha sasa akawasaidia watu wa Kilosa leo. Profesa Kabudi unatafuta nini? Yaani mnamleta aende bungeni apate nini? Alete nini? Vijana wenzangu, ninawaambia matatizo yanayotukabili, waathirika wakubwa ni sisi vijana, kwa sababu sisi kama ni mpira ndo midfielding pale, sisi ndo wachezeshaji. Wazee wetu wanatutegemea sisi tuwaangalie, watoto wetu wanatuangalia sisi tuwaangalie. Changamoto zinazotukabili Haziwezi kutatuliwa na fikra na mawazo ambayo hayawezi kuzalisha majawabu ya changamoto zetu. Tunahitaji mawazo ya sasa, tunahitaji fikra za kisasa zinazotoka kwenye kizazi cha kisasa cha leo ili kiweze kuleta majawabu ya mazingira yanayotuzunguka. Hawawezi. Angalia Morogoro, viwanda vinakufa. Wao kazi yao wanachojua ni udalali mpaka kwenye ufuta. Mpaka ufuta leo dalali ni serikali ya CCM. Acha watu wauze ufuta wao wanakotaka, acha watu wauze mpunga wao wanakotaka, acha. Unazuia nini? Yaani tukiulizana tunataka tudhibiti nini? Nchi ina ekari milioni 29 zenye uwezo wa kilimo cha Januari mpaka Disemba ambazo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Nchi hii tunapigana kulima kwenye ekari 940,000. Basi hata milioni 1 hatujafikia. Unazuia nini kwa watu wasiuze wanakotaka? Zalisha. Ardhi unayo, maji unayo, watu unao, zalisha. Unadhibiti watu nini? Ili iweje? Lini watu wataondokana na umasikini? Na Watanzania tusipoondokana na umasikini kwenye kilimo, hakuna namna ambayo nyepesi na rahisi na inayoweza kumgusa kila Mtanzania kama kilimo kwenye kuondokana na umasikini. Sio madini, sio biashara, sio kilimo. Kilimo kina wanasema kina big scope ya multiplier effect za kiuchumi. Ndio sekta mama, ndio sekta ambayo nchi hii inaweza kuzalisha faida kwenye sekta nyingine nyingi mbalimbali. Kilimo, biashara, kilimo, usafirishaji, kilimo, utaalamu, kilimo, ushauri, kilimo, pembejeo, kilimo, viwanda, kilimo. Leo tunalima ekari 940,000 kati ya ekari milioni 29 Mungu alizotujalia bure, wala hatujamuomba. Viko wapi viwanda? Tunalia tatizo la ajira. Watoto wetu kuandaa vizuri kwenye elimu, washindane kwenye soko la ajira, hatuwezi. Jengeni viwanda vya ndani, tunasafirisha mkonge nje, tunasafirisha kahawa nje, tunasafirisha korosho nje, tunasafirisha sijui pamba nje, pareto nje. Haya, hizo ajira unazitengenezaje? Dunia gani? Tuajiriane wapi? Ofisi za katibu wa CCM wa wilaya? Unaua, yani wewe tumekuwa wazalishaji na wasafirishaji wakubwa wa malighafi, badala ya kusafirisha bidhaa na kuongeza thamani malighafi zetu. Hakuna ndoto tutakayoiota na itakayotimia ya kutatua tatizo la ajira kwa uchumi huu wa CCM wa kuamini kwenye kuzalisha malighafi na kusafirisha nje. Tutasubiri sana. Ndugu zangu, uamuzi ni wa kwetu. Ninawaomba tarehe 29 mwende mkaiamini Chaumma. Tuachane na Chama cha Mapinduzi. Nawaomba twende mkaiamini Chaumma. Tunaye hapa Chiduo David, kijana wenu huyu wa kizazi cha sasa huyu. Narudia tena, sina shida kabisa na profesa, sina kabisa. Hata mkimchagua ndio mmeamua, lakini sisi ni wajibu wetu kuja kuwakumbusha kizazi cha leo kinahitaji majawabu ya kizazi cha leo. Leo tunazungumza dunia nyingine kabisa ambayo hawa wazee wetu hawaijui, hata wafanyaje hawaijui na hawaiwezi. Pelekeni Chiduo huyu akawe kauli yenu Kilosa. Pelekeni Chiduo huyu akapiganie kupata majawabu ya matatizo yanayowakabili. Pelekeni kijana wenu huyu msomi, kijana wenu huyu shupavu, kijana wenu mwenye weledi. Mimi pamoja na kugombea urais ni katibu mkuu wa chama hiki, na nilimteua David Chiduo kuwa mkurugenzi wa uchaguzi kwa sababu ninamwamini. Chama cha siasa ni uchaguzi. Fikiria, katika wanachama wote wa Chaumma nilimwamini Chiduo kuwa mkurugenzi wa uchaguzi kwa sababu ninamwamini, ninamjua, nimekaa naye kijana mwenzangu huyu, naelewa umahiri wake, naelewa uwezo wake. Msimtupe huyu. Wafanye biashara hapa mjini, mtafuteni mumchangie mafuta. Mkimuacha apambane na fedha za CCM atapigwa huyu. Sio kwa sababu hana uwezo, ni kwa sababu ni masikini, atapigwa. Watakaoshinda na fedha zao sio mtakaokwenda kuwalilia. Hamuwezi kwenda kuwalilia. Chagueni mtu mtakayekwenda kumlilia. Chagueni mtu mtakayeweza kumtuma. Chagueni mtu ambaye ataweza kuweka msuli bungeni. Kule bungeni kunahitaji msuli.
Kunahitaji watu wenye uwezo wa kujenga hoja, kunahitaji watu wenye ujasiri. Keki ya taifa ni ndogo, nchi ni kubwa, inagawanywa bungeni. Nyie mnapeleka mtu ambaye hawezi kuijengea hoja, halafu mnasubiri nini? Miujiza hiyo itoke wapi? Mchagueni Chiduo, namwamini, nampenda. Ana madiwani wake hapa. Hii ni safu ya madiwani. Nawaomba popote alipo, hata ukisahau jina, fikiria Chaumma kwenye uchaguzi, karatasi ya kata ya diwani, tiki Chaumma. Hakuna Chaumma, tiki yeyote kutoka kambi ya upinzani, sio CCM. Yeyote wewe chagua. Heri ya mpinzani yeyote kuliko CCM. Hayupo aliye bora ndani ya CCM, msidanganyike. Ni wale wale, ni wale wale. Naomba nendeni mkawaamini madiwani wa Chaumma. Mwisho, najiombea kura mimi mwenyewe. Swala la mgogoro wenu wa ardhi nimeshalisema, narudia tena, linahitaji utashi, linahitaji dhamira, linahitaji udhati, na niko tayari kumaliza mgogoro huu kwa sababu sina maslahi yoyote, chama changu hakina maslahi yoyote, na hayupo yeyote aliye karibu yangu mwenye maslahi na hapo. I'm very independent na niko tayari kumaliza huo mgogoro wa ardhi. Moja, nimesema nchi hii ni kubwa, ardhi ni kubwa, tunahitaji tu makini. Na zaidi ya yote, ndani ya sera zetu, hiki ni kijitabu kidogo cha ilani yangu. Hakuna mambo mengi humu. Sijui mambo ya upembuzi yakinifu, sijui kitu gani, mchakato, hakuna humu. Mambo machache, nchi hii tuirudishe kwenye focus, tuanze kutengeneza upya msingi wa kiuchumi na maendeleo, haki na usawa kwenye nchi yetu. Basi ndicho tunachokihitaji. Turudishe kwenye misingi. Nimesema tutawapimia wakulima ardhi, tutawapa hati miliki wawe wamiliki. Tutawapimia wafugaji ardhi, tuwape hati miliki wawe wamiliki. Biashara ya wafugaji na wakulima wanakaa kwa kubahatisha bahatisha, hiyo mimi siamini. Wape ardhi wamilikishe, ni ardhi yao. Leo anaweza akathibitisha, miaka 100 anaweza akathibitisha. Sina hofu juu ya hilo, nchi imejaa ardhi hii. Tutamilikisha ardhi kisheria kwa wafugaji na wakulima, tumalize mgogoro. Huyo mwenye tamaa anayeamini yeye ni bora kuliko mwingine, huyo tutamleta mbele ya taifa, tumwambie huyu ana tamaa, anaamini yeye ni bora kuliko mwingine yoyote. Tutamtambulisha mbele ya umma, tutamleta kwenye mahakama ya watu. Swala la ajira, vijana wenzangu, hilo ni ajenda inayonisukuma usiku na mchana kuitafuta nafasi hii. Msinione natembelea magari mkaniona ni wakishua. Mimi sio wakishua brother. Yaani mimi ni wa kawaida kabisa. Shule ya msingi nimemaliza shule ya msingi Mlimwa Dodoma. Nimemaliza kidato cha 4 Kibaha. Nimemaliza kidato cha 5 Shaikomu. Nimesoma chuo kikuu IFM, degree ya kwanza, degree ya pili. Yaani mimi sio wakishua. Yaani nimefika hapa sina godfather wala sina nani. Ni mpambano na kujituma na kuwa focus kupigania malengo yangu. Ninaamini ndoto za vijana wenzangu nazo zinaweza zikafikiwa. Tunahitaji kutengenezana mazingira ya uhakika nchi hii. Inawezekana. Yaani sio akishua kabisa. Yaani ni kama nyinyi masela. Lakini ndio hivyo tulikomaa. Yaani tulikomaa Dar es Salaam pale tulikomaa tukapambana. Leo tunasimama tunagombea urais. Sio kwa sababu mimi ni wakishua. Ninaamini ndoto za vijana wa nchi hizi zinaweza kutimia. Ninaamini zinakwamishwa kwa sababu ya sera mbovu na kuongozwa na kizazi ambacho fikra, mawazo na tafakuri zao hayawezi kubeba ndoto na maono tulionayo kizazi cha sasa. We must be ourselves. Tutafute changamoto zinazotukabili. Naombeni mkaniamini. Masela wenzangu, nawaombeni tarehe 29 mkaniamini. Hawa CCM hawajapinda hawa. Hawa wanajifanya hawa hawajapinda mzee. Yaani hawa tutawanyoosha na nchi itanyooka. Nawaambia kabisa, wananyoosheka kabisa. Naombeni mniamini tarehe 29 masela wenzangu, nendeni mkaniamini. Mama zangu nawaomba tarehe 29, nendeni mkaniamini. Wazee wangu wa Kilosa tarehe 29, nendeni mkaniamini.